Nisingelipenda kulizungumza sana na ndio maana nilikuwa nakimbia hizi mic na sababu umeniuliza ni vema nikalisema. Ni kweli na nashukuru mshili mkuu wa mila na jadi za Wameru hapo amelisema waziwazi. Kwa sababu huko nyuma na kwenye hizi siasa hivi na kwenye kugombea huku na nini, wakati mwingine kwa sababu wote mnapigania kombe, kuna saa mtu anajaribu kutengeneza figusi ya namna hiyo au ile. Mambo ya kisiasa tunayafahamu. Kuna mimi niliona juzi kwenye mtandao mtu mmoja akarusha akasema NASSARI aliona na wazee wa mila au NASSARI alishakataliwa na wazee wa mila. Sio kweli. Sio kweli. Mwaka 2020, miaka 5 iliyopita, mimi nilikwenda kwa mzee mlezi wa mila wa rika letu sisi, tukiwa ni Kilowio wakati huo, sasa tunaitwa Tareto, na akanipeleka kwa mshii mkuu wa mila na jadi za Wameru wakati huo marehemu mzee Ezra Msumari. Nilikwenda nyumbani kwake, mzee alimuita mke wake, tukakaa tukazungumza, tukamaliza tofauti zetu, na mimi nikamaliza yale ya kwangu, na mzee akanisamea akaisha. Mzee aliita mama akatoka shambani akapika chai, tukanywa chai. Ni miaka 5 iliyopita. Kwa mtu ambaye pengine mpaka leo ana maneno hayo ni mtu ambaye yuko outdated, na leo kauli ya mshili mkuu imeweza kusafisha hilo anga.